Hello good people, karibuni sana guys. We mambo kwa ground ni tofauti. Eh, hey, hey. Let me tell you guys, sijui kama umeona IG ya She is Kemunto. Guys, hey, mambo kwa ground ni tofauti. Yani watu wanakurana kukulana, watu wanakurana bila protection, watu wanakurana bila kujali. Guys, I think yani ukimwi venye dawa zilikuja, people they no longer care. Huh? Guys, hizi confessions za watu yani zimenifanya mi niogope mpaka Mungu wangu nikajiuliza, oi Mungu wangu niko wapi? Niko wapi? Cause people they don't care. Yani ni ile tu mtu ukishikwa tu hivi na ukimwi unajua mimi kwa kaburi siendi peke yangu. Eh? Kaburi yani mtu akishaona kaburi hivi ajue ukimwi iko ndani, anasema pale siwezi ingia peke yangu, lazima niingie na watu wengine kama 1,000. Hey, guys, nimeona hizo confessions za watu mpaka nikajiuliza, hii generation yetu dogo, au wasichana wenye wako campus, wako colleges, au wasichana wanafikiria nini? Cause yani huko ndio mambo imenyamaza hivi. So there is this one confession. Hii imefanya mpaka nikasikia oh my goodness. Yani dunia haina huruma. Yani huu mama anasema ako na ukimwi na amekaa na ukimwi for the last 6 years, na yeye mwenyewe amekuwa akikurisha wanaume here and there, here and there. Saizi 300 men wenye ako very very sure, wenye yani anajua tu au tulikulana vizuri na si mara moja ama mbili, ha? Na wamebeba ukimwi. Wasichana wa campus wengi kwanza ndio wako targeted na wanaume. Wanaume yani mwanaume anakuja anatoa confession yake, anasema mimi hudeal na hao wasichana wa campus, au ndio huwa nataka, cause wao wakikuja kwangu wanataka tu pesa na mimi nawapatia what they deserve. Imagine wewe uko campus una hata mtoto unaekelewa ukimwi. Wasichana wengine wanakuja pale wanasema mimi hata yani huo ndio mwanaume mwenye alini, yani ndio mwanaume mwenye ali break virginity yangu na akanipatia ukimwi. Kwenda kupimwa niko na mimba, niko na ukimwi na huyu ni mtoto sasa na expect. Guys, yani saa hizi watu, people they no longer fear HIV. Watu siku hizi they don't fear. Huh? Yani siku hizi venye tulikuwa tunasikia ati tumia condom, watu hawatumii. Yani wanakulana tu ovyo ovyo. Let me tell you guys, siku hizi yani mambo si kama kitambo. Mambo imekuwa rahisi sana. There is this HIV kit. Unaenda tu unanunua kwa chemistry. Kama venye unanunuanga tu dawa za P2. Kama huo mwanaume unajua si atakupatia dawa za P2, make sure hata dawa za kupima ukimwi, HIV kit, make sure before uende kwake ama before akutumie nini fare, mwambie lazima pia unitumie na pesa za HIV kit. Kwanza mpime, na si lazima mwende mpimie mahali ati ndani. Hizi si vitu zenye ati ziko nini. Kupima HIV hata mnaweza pimia tu hapo kwa nini, mahali tu mmekaa hapo chini mnakula mnakunywa. Hiyo kitu si ati ni kitu yenye inakuanga ati ni kitu unaenda ulete mkojo. Hapana, si ni damu tu kidogo. Unadunga tu hivi, unadunga, unaekelea, unaweka tu hapo, alafu unaiweka hapo. Unaweza tafuta tu hata serviette hapo uikave na serviette. Ha? Don't risk, usirisk. Acheni niwaambie guys, kwa hii life mi nimekaa na mtu mwenye alipatanga ukimwi, and this is a true story, a true story. Huyu madam, acheni kwanza sasa niache na hizo na Mungu anisaidie nikumbuke, kwa nitaendelea na hiyo mambo ya HIV kit. Huyu mwanamke alikuanga beshte yangu, akapatanga ukimwi. Venye alipata ukimwi, yani she was very very open, akaniambia mimi nimepata ukimwi and kama rafiki utamwambia nini? Ah, usijali, Yani kama rafiki lazima umpatie hopes 100%. Yani pale hata unamuonyesha it's not a big deal. But acheni niwaambie, kukuwa na ukimwi it's not easy. It's not easy. Kama hujawahi kaa na mtu wa ukimwi karibu, let me tell you guys, si ati ni rahisi. It's not easy. But sasa ule mtu akishapata ukimwi, lazima umuonyeshe sio kitu. Unampatia hopes, but down deep you unajua hii kitu si rahisi, it's not easy. Si rahisi, si ugonjwa tu kama homa, ni ugonjwa yenye itamgharimu. Kitu ya kwanza inamgharimu kwanza, hizo dawa utapata. Dawa utapata kwa ukienda tu kwa hizi nini za HIV, dawa watakupatia, but kukunywa hizo dawa, hiyo ndio inakuanga shida. So huyu mama rafiki yangu nilimuonyesha, watu wanaishi na ukimwi, it's not a big deal. Si umepata ukimwi sasa, haina wewe usijali, usijipatie stress, kunywa dawa. Nikamwambia kunywe dawa, hakuna kitu ingine sasa ningemwambia. So huyu mama alienda na akapewa dawa, but let me tell you guys, yeye alijua when it was too late yeye kujua. Kwa hivyo yake ilikuja with a lot of force, ilikuja ile like alikuwa stage 4, so yake ilikuja with a lot of force. Yani tuseme amejua leo, ameona yani mwili imeanza, yani ameanza kukonda, tukaenda tukapima, akapata ako na ukimwi. Kutoka hapo the other option ni nini? Ni kufikiria alikuwa na dreads. Alikuwa na dreads supu sana, si kama utoto wangu. Ai, zilikuwa zinaangukia huku. So daktari wakamwambia ni poa at least unyoe hizi nywele cause you know ni kama pia zinamkumaliza nguvu. So daktari wakamwambia unyoe, na sasa wakampatia dawa, unga ya uji and whatever. Kitu ya kwanza ujue huyu mtu wewe unampatia hopes, but yani yenye iko ndani yake pia lazima itamsumbua. Ukweli nimekuwa hapa nazunguka pale na hapa na pale. Huo madamu alikuwa maraya. Let me tell you, ni alikuwa rafiki yangu, she was my friend, but ukweli alikuwa malaya. Yani mi hakuwa ule friend wangu wa kuingia pale ndani hivyo, yani ati tumeingia sana, but she was my friend because tulikuwa tunaishi mimi nilikuwa naishi kwa hii plot na yeye alikuwa anaishi the other side. Yani tulikuwa tu mabeshte, tunakaa tunaongea vizuri. Maybe akikosa kitu alikuwa anakuja kwangu enda nampatia because alikuwa beshte yangu. In case of anything, maybe nataka kuoshewa nguo because mimi nilikuwa nafanya kazi na nilikuwa namwambia nitafutie mtu, anamtafuta, mimi nampatia pesa, yeye anamlipa. So yani alikuwa tu beshte, mtu tulikuwa tunasaidiana hapa na pale. So venye alijua ako na hiyo ukimwi, option ilikuwa kukunywa dawa. Na venye nimemwambia hapo ndio haikuangi easy. Hizi dawa alikuwa anakunywa anazitapika zote, anakunywa anazitapika zote. Cause let me tell you guys, unaona dawa za ukimwi yani ziko na nguvu ingine fulani pale. Cause yeye mwenyewe alikuwa ananiambia the moment amemeza hizi dawa, yani alikuwa mpaka anasikia kizunguzungu, anasikia hiyo kutapika, yani mwili inakataa zile dawa, na sasa hana option nyingine. Option ni hizi dawa ndio zitamsaidia. Yani yeye mwenyewe sasa alifika mahali akaona dawa zimemlemea kabisa. Mi mwenyewe nikimforce akunywe dawa, yani anakataa kabisa. Yani mpaka nasikia kama nitamchapa. Nasikia kama naweza mchapa kabisa akunywe hizi dawa, but yeye mwenyewe zilimshinda kabisa. Cause hizi dawa ziko na nguvu. Ziko na nguvu. So ndio nilikuwa pale kwa zile kit. Ukiwa hizi nini za kupima, najua watu wengi mwaienda hospitali mkapima, na kama hujaienda, enda upimwe, enda upime. Kupata ukimwi unaweza pata, but ukikunywa dawa utasurvive na utaishi. Kama uko na watoto utaendelea tu kulea watoto wako vizuri. Although kumeza hizo dawa haikuangi rahisi venye nimewaambia, cause hizo dawa pia ziko na side effect. So unaenda kwa chemistry, unaambia huyu mtu wa chemistry, nipatie nini, niuzie hizo kits za kupima ukimwi. Wewe unaenda nazo, kabla hata muende na huo boyfriend yako, mwambie lazima muende mahali public. Ha? Mnaweza enda hata kwa nini, mkae tu mahali tu, unajua kuna watu wanapita tu hapo, kaeni tu chini hapo, nyinyi mfanye mambo zenu. Hakuna mtu atakuja kuwauliza mbona mnapimia ukimwi hapa. Kaeni tu chini hapo. We toa tu damu kwa nini, eka kwa hiyo kitu. Kwa hiyo kitu iweke pale hiyo damu.
Ukiweka pale mahali kumeonyeshanwa, hizo nini zinakuanga, hata utasoma, wanakuanga wamekuelezea tu vizuri venye utatumia. Ha? Eka hiyo damu hapo, kaeni hapo tu mkikula story ama mkikunywa kasoda kenu, alafu sasa uchukue ununi yako na yake. Kit ni ngapi? Yako na yake. Lakini ujue usichanganyishe zile damu, lazima ukuwe na biro pen, una mark hii ni yangu, unaandika kama ni Lucy naandika Lucy, kama ni boyfriend yangu ama ni my husband, aha, naandika, unaweka yake pale. Sasa alafu damu pia una make sure umeweka mahali zinafaa. Sasa mnakaa pale mnakula story zenu, alafu pia utaona result. Na let me tell you, kama unajua yani si mtu mwenye yani mnakaa na yeye, si mtu mwenye mko na life na yeye, it's good unatumia condom. Usikubali mtu akwambie nini nini nini, tumieni condom. Ha? Ukweli yeye hatafurahia, but just remember kama utashikwa na ukimwi itakugharimu the whole of your life kukunywa dawa, itakugharimu. Na let me tell you guys, yani ujue sasa kukuwa na ugonjwa kwa mwili lazima pia kutakuwa na ile effect. Unasikia sometimes hii mambo kama ukimwi yani inakujanga tena na maugonjwa zingine. Utakuwa unakunywa dawa za ukimwi na pia unakunywa dawa za maugonjwa zingine. So it's good unajaribu yani kuprotect. Guys, nimeona hizo confession, lazima nitawekea hapa, nitawekea one by one kulingana na venye hii nini yangu itaweza, zenye zitatoshea tu hapa, lazima nitawekea pia nyinyi muone. Watu huku nje ni wagonjwa na wanatafuta kila njia waambukize watu wengine. Hawataki kukufa wao tu, wakufe tu wao peke yao. Wanataka wakufe wakiwa wengi. Unasikia mtu mmoja ana target watu wangapi? 1000. Anasema mimi kama siendi kwa hiyo shimo na watu 1K, siendi, siendi. So guys, it's good to be very careful. Cause achani niwaambie, hakuna kitu unaona kwa hii dunia, nasemanga mambo mawili yenye inaweza kukufanya yani mpaka ukajichukia. Mambo mangapi? Mawili. Ugonjwa na kesi. Ukuwe mgonjwa, huna afya, ha? Una nguvu ya kufanya kazi, utajichukia maisha yako yote. Yaani utakaa tu pale unajiangalia tu hivi, lakini kama uko, if you are sick, hata watu wanakutenganga. Hiyo nayo si siri, hata familia wanakutenga. Ha? Si siri, ni ukweli. Ha? Hata mama yako, cause mama yako yani hata kuwa nawe pale 24/7, hata sikia ile uchungu yenye unasikia. It can't happen, hata sikia. So it's good we mwenyewe ujiprotect, ujue afya ni yako we mwenyewe, eh? Hata ukigojeka na familia yako ikuwe na pesa aje, watakusaidia kukupeleka hospitali, but hawatasikia ile uchungu yenye unasikia. So it's good to take care. Na Mungu pia atulinde, cause najua watu wengine pia we have partners. Na hawa partners kama pia na wao hawatakuwa watu wa to take care, pia wanaweza wakatuletea zile maugonjwa. So it's good hata partner, ukiwa na partner wako unajaribu tu kumwambia, babe, just know kuna ugonjwa na kuna watu wengi sana hata hawafurahii hii marriage yetu. Kuna mtu mwenye ako pale anaona hii marriage yetu, anajua, anasema lazima pia yeye akienda kwa shimo, pia hii familia yetu itaenda wapi? Kwa shimo na yeye. Guys, watu wana confess. Ati mimi nimepewa ma STD, mimi nimepewa gonorrhea, mimi nimepewa kisonono, mimi nimepewa maugonjwa, watu wanapewa. Na saizi hata si mabwana zao, ni mipango ya kando. Guys, na saizi kwanza watu wenye wana cheat sana ni wanawake. Hata si wanaume, wanawake namba kubwa saizi ndio wana cheat. Wanaenda huko nje wanaokota maugonjwa wanaletea bwana zao kwa nyumba. It's good to be very careful. We Mungu tusaidie, cause siku hizi yani watu wanakulana bila akili. Watu wanakulana, yani watu wanarambana, watu wana they don't think twice. We guys, kama hamjaona hizo confession, kama hujatosheka na hizi, ziko mingi sana kwa SHES Kemunto IG, mtapata hizo confession zote, muone venye watu yani huku nje wanakulana, venye huku watu wako, yeah, wako very ready, mtu ako ready kusambaza, anasema mimi hii kitu lazima nipatie watu. So guys, it's good to be very careful. Oh God.
Na may God protect us, because you can be careful na pia uletewe. So guys, kuwe na wakati mwema. Share my videos, like and comment. Kitu yenye itakusaidia, just take it, and kitu yenye utasikia haiwezi ikakusaidia, just leave it for someone. Maybe inaweza saidia mtu mwingine. Guys, share your view in the comment section. Do you think watu ni wako wagonjwa na bado wanajaribu tu venye watakufa na watu wengine? Share your thoughts in the comment section. Yeah, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye.